Bwana, tunaye Hamisa Mobetto kwenye exclusive interview mara baada ya kuachia Ex Wangu. Tutafahamu mengi kutoka kwake, kwa nini ameamua kuimba singeli, amemtumia mtoto wake na vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Hamisa, mambo?
Salama.
Uko poa?
Mm.
Nimependa kwanza leo umeamua kutokea mtoko fulani hivi, umependeza sana pamoja na madancers wako, hongera.
Asante sana.
Ni kutoka Mobeto Stylish hivi au?
Yeah.
Sawa, ilitumia muda gani mpaka kuweza kukamilika?
Siku mbili sijui. Siku mbili nafikiria. Ofisi yangu.
Sawa, fit uliwafanyia mwenyewe au ilibidi tu wavae hivi hivi ambavyo ume?
Niliwafanyia fitting. Yeah.
Sawa, kuhama kwa biashara yako hakujateteresha biashara yako kwa namna yoyote ile kwa sababu ilikuwa ya Mobeto Kids?
Mobeto Kids. Mobeto Kids ndo mpya, haijawahi kuhama.
Mobeto Stylish
Pia iko nadhani mwaka sasa hivi umefika sehemu ambayo ipo. Yeah.
iko vizuri.
Tuko very
Sawa, ex ambaye amezungumzwa huko, tunaamini umeamua kuuvaa uhusika kama mtu ambaye unamwimbia ex wako. Ujumbe umefika vile ambavyo ulitaka au alikuwa ni idea tu ambayo ilikuja ukasema ngoja ni mwimbe kuhusiana na ex wangu?
50-50. Yeah.
50-50 maana yake ni kwamba ex inamuhusu na ilikuwa unataka kufikisha ujumbe kwa namna fulani.
50-50.
Okay, sawa, hongera.
Shukran.
Mziki wa singeli kwa upande wako umeonaje? Kwa sababu ni mara ya kwanza kuufanya, lakini ulikuwa ukifanya mziki wa kuimba na watu walikuwa wakidisi pia sana, japokuwa umeendelea kufanya.
Uko fun. It's very playful, it's very fun. Yeah.
Sawa, anatajwa mzee wa Box kama mmoja kati ya watu ambao wamehusika sana kwa sababu melodies zinasikika kama ni za kwake. Ni hivyo kweli au nani ameandika wimbo?
Nyimbo ni ya Senator na hii nimeimba mimi ni remix. Yeah.
Sawa, ni remix kumbe. Aliruhusu mlifanya mawasiliano yoyote?
Yeah.
Sawa. Kwa nini mziki wa singeli?
Kwa sababu niliupenda wimbo, nilivyosikia niliupenda. It's a fun song.
Ukaona kabisa mimi ex bana humu hawezi kutoka humu.
It's a nice song. Yeah.
Sawa. Wewe na Senator mmefahamiana kipindi gani?
Sijui wiki ya pili nafikiria. Yeah.
Okay, ukaamini nini hasa kwa haraka haraka hivi mpaka ukakubali kuchukua wimbo wake na ukaufanya?
Ni wimbo niliuona mimi na mimi ndo nilimtafuta. Yeah.
Sawa. Msanii mgani mwingine wa singeli ambaye unamfuatilia, ulikuwa ukimfuatilia labda unapenda kazi zake?
Kwa sasa napenda sana kazi za Senator. Yeah. Yaani ndo napenda sana kazi za Senator. Yeah.
Sawa, wasanii wengine wa singeli huwafuatilia?
Nimekwambia kwa sasa napenda sana kazi za Senator. Yeah.
Sawa. Kwa nini
Fuatilia kwa sasa.
tuliamua kumtumia mtoto wetu Dylan kama moja kati ya kufikisha ujumbe? Simu imeita akachukua yeye akakuletea mama.
Kwa sababu ndo script ya video ilivyokuwa. Yeah. Kwa hiyo ilivyokuwa alikuwa anahitajika mtoto wa kiume. Age range from 3 to 5 years. I was like, yeah, kwa nini situmie mtoto wangu? Yeah.
Baada ya teaser kutoka, baadhi ya watu walitafsiri kwamba huenda kile ambacho kimetumika pale ni kumlenga baba yake moja kwa moja. Lina ukweli kiasi hicho?
Siko in charge kwenye fikra za watu wengine kuhusu mimi. Yeah. That's all I can say.
Sawa. Sawa. Kumekuwa kuna zile Hamisa, tunafahamu alishawahi kusikia kwenye interview akisema aliomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nyingine. Alitumika pia baba kuruhusu mtoto wake kutokea kwenye video.
Past ni past na wala sijisikii kuongelea baba watoto zangu. Yeah.
Kwa hiyo ujumbe uendelee kumfikia pia kupitia hiki ambacho
I don't feel like, yani sijisikii kumwongelea mtu mwingine, sorry.
sawa. Kwa upande wako ukaribu na AliKiba ulikuwa ni mkubwa sana baada ya kufanya Dodo na ileta taswira nzuri kwenye tasnia yetu, na AliKiba alionekana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kwa mstari wa mbele kukusaidia. Mara baada ya pale tukaona kama ukaribu haupo tena na hakuna kama hayo mawasiliano ambayo tulikuwa tunayaona. Nini hasa kimepunguza pia hiyo?
Siwezi kuongelea sana hilo swala kwa sababu ni jambo ambalo la muda mrefu, so sikukutana naye muulize. Yeah.
Lakini kuna jambo lilitokea.
Kakaangu, naona kama unanichimba, alafu mimi majibu ninayokupa inabidi ndio hayo uyachukue. Yeah.
Hamisa, kwanza tukupongeze kwa kazi nzuri na of course tunafanya kwa sababu ya jamii. Kwa nahisi hata pia ukijaribu hata kufafanua kidogo, hata pia mashabiki zako nao wanapata uelewa fulani. Sasa ukijibu dry sana hivi naye wanakuwa kama yeah.
Yani kwanza I'm very tired. Kwanza I'm very tired and secondly, yani kama kitu siko tayari kukiongelea, I won't talk about it.
Okay.
Yeah. Sawa ni msanii ni nini, lakini kama kitu sina majibu nacho kwa sasa hivi siwezi kukupa majibu.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Mimi na swali moja kwako.
Kwanza tupongeze sana wasanii wa kike kwa sababu kwa mwaka 2021 mnaonekana mna moto sana. Umeona Nandy pia na tour yake. Umeona pia kina Zuchu, kina nani, wasanii wote, Mobetto pia umekuja na ngoma yako. Hongera sana kwa hilo. Moja ya kitu ambacho nataka kuzungumzia, tulitegemea labda kuona aidha kwenye hii show ya Nandy, tunaweza tukakuona kwa sababu pia ni msanii mwenzake, lakini pia tujaona hata kwa sababu ni msanii mwenzio pia wa kike, mnatoka kumsupport nyie kama watoto wa kike. Labda tunaweza tukapata chochote kuhusiana na iko, kwa nini haupo sana kwenye show yake?
Yaani siwezi kumwongelea mtu mwingine leo zaidi yangu mimi. Yeah, especially kwa sababu show sio ya kwangu. Show ingekuwa ya kwangu mimi, ningeweza kujibu. Kwa hiyo nafikiria hilo swala labda ni zuri sana ukienda kumuuliza yeye mwenyewe kwa sababu show ni ya kwake. Yeah.
Anyways, sawa, tuje hapo hapo. Tuna chochote sasa wewe kwa ajili ya kukutana na mashabiki zako ambao wako mikoani na vitu kama hivyo? Kuna chochote labda unaweza ukafanya tour na wewe na vitu kama hivyo?
Vitu viko vingi vinakuja, sadly siwezi kuviongelea kwa sababu sio, yani it's not up to me. Yeah.
Sawa. Na moja ya kitu ambacho kimeenda viral sana cha Hamisa, ukaribu wako na Rick Ross. Unajua Rick Ross ni msanii mkubwa sana. Imeonekana kama mna bondi na nahisi kutana na zile interview ambazo zifanya kuhusiana na Belaire na vitu kama hivyo. Na kwa sababu ulimtaja kwenye moja ya collab kwamba unatamani kufanya naye collab, na tumeona pia na kuposti sana Instagram. Nataka kufahamu, yes, na kucomment sana kwenye page yako, nini ambacho mnaongea na Rick Ross?
Siwezi nikasema personal issues ambazo naongea naye ama any kitu ambacho naongea naye. Kusema kweli, hata nikiongea na wewe hapo sifikiri kama nitakuja kusema kwa mtu kama naongea naye kitu fulani. Lakini sana sana tu ni nafanya naye kazi, mimi nafanya kazi na Belaire, kwa ninafanya naye tu kazi, ndio uhusiano uliokuwepo. Yeah.
Kulikuwa na haja ya kukashifu kile ambacho kilisemekana huko Dubai juzi, ukaandika kwamba niko Dar na vitu kama hivyo?
Mimi nilikashifu.
Yes, kuposti kwa sababu ilikuwa ni kwamba tunajua Hamisa yuko Dubai na everyone alikuwa anajua hicho, ameenda Dubai. Lakini pia watu kama unavyojua kuunganisha picha Rick Ross yuko Dubai, tukajua labda collab na vitu kama hivyo. Tukaja kuona picha kutoka kwa Hamisa Mobetto kwamba location inaonekana yuko Dar. Labda tunaweza kufahamu kulikuwa na ulazima labda wa kuna nini hivyo.
Kwanza kabisa mi naishi maisha yangu, siishi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. I live my life. Na pia siishi maisha ambayo nasikiliza ama nafuatilia mtu gani ama nani ama watu wananiongeleaje mimi. I live my own life. Kwa sababu nikianza kusema sasa nifuatilie kila mtu ananiongelea, it's a wastage of time, alafu mimi nitakuwa sifanyi maisha yangu. Kwa hiyo kwanza mimi wakati na post sikujua chochote kama kimepostiwa na sikumpostia mtu, yani sikumpostia mtu kwa sababu sikuwa hata nafahamu. So mimi I just do me, I live my life. Unavyoweza wewe kulipokea, that's just you. Kwa sababu sifikiri kama mimi nakuja kupangia maisha kwamba ukiamka basi usiposti, watu wamesema uko Dubai usiposti uko Dar. No, I will post what I do and what I feel like doing. Yeah.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kusikia kuhusiana na Rick Ross ni it's all about kazi, kwa sababu najua wewe na Rick Ross wote wasanii. Kwa hiyo ndio maana niliuliza ukasema siwezi kuongea tunachoongea naye, nilikuwa nataka kusikia kuhusiana na kazi kwa sababu ulimtaja ni mmoja wa wasanii ambao nataka collab nao. So kwa sababu kuna connection mnaanza kuwasiliana nayo, kazi imefikia wapi?
Kama kuna kitu chochote kinakuja, nitakiona. Yeah.
Hamisa, mimi nataka umalizie na unarudisha vipi mahusiano na wale ambao hauko nao sawa? Unahakikisha vipi unarudisha mahusiano yenu yakawa vizuri, kusiwe na ugomvi, labda maneno maneno, kusemwa vibaya na vitu vingine?
Kwa nini niarudishe? Natakiwa nirudishe mahusiano kama akiwa amekufa? Wewe unaongea na kila mtu ambaye umegombana naye katika maisha yako.
That's why kauliza.
Oh, I don't. Yani I don't. Yani I don't. Jamani.